Senior police officers have told us in confidence that they are very uncomfortable with the instructions they have been given personally by Kipchumba Murkomen, that they should stay off and let the goons destroy businesses, light bonfires, and create chaos. These goons, we have confirmed, will be accompanied by officers in plain clothes under the direction of Kipchumba Murkomen to give cover to the goons.
Karibu tena kwenye ulimwengu wa siasa, mtazamaji wangu. Kuna usemi wa Kiswahili unaosema kwamba fumbo mfumbie mjinga, lakini mwerevu utamfumbua. Leo nchi yetu ya Kenya inashuhudia sinema ya kisiasa ambayo haijawahi kuonekana tangu tupate uhuru, na huku tarehe 25 Juni ikifika kama siku ya ukumbusho wa mashujaa wetu wa Gen Z, taifa limegawanyika na mioyo ya Wakenya wengi imejaa hofu, maswali, lakini pia vilevile na mshangao mkubwa. Lakini jambo linaloshangaza zaidi na linalowaacha watu wazima kwa vijana vinywa wazi ni kauli zinazotoka kwa viongozi wakuu wa serikali na wale wa zamani. Utasikia viongozi walioko ndani ya mfumo, yani wale ambao wako kwenye serikali, wakijitokeza mbele ya kamera na kusema vitu kama tunaomba siku hiyo kusiwe na umwagaji wa damu, polisi msifyatue marisasi na kusiwe na uharibifu wa mali. Sasa Wakenya wanajiuliza, hivi hawa viongozi wanajiongelesha au wanaongelesha nani? Wao ndio wenye serikali, tuongee ukweli, wao ndio wenye amri ya mwisho kwa jeshi la polisi. Inakuwaje wanajifanya raia wa kawaida na kutoa malalamishi badala ya kutoa amri? Sasa leo tunataka kuchambua ukweli huu kwa undani kabisa. Tutaiangalia kauli nzito ya aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua kuhusu siri za maafisa wakuu wa polisi waliomfuata. Tutaiangalia video inayouliza mioyo ya afisa wa polisi aliyetupwa nje baada ya kuumia kazini, na mwisho kabisa tutatoa sababu kuu tano kwa nini askari wetu hawafai kabisa kutumika kama silaha dhidi ya raia ambao pia mwisho wa siku wanawapigania. Baki nami mwanzo mwisho, kwani kila nukta ina ushahidi wa video. Lakini kabla sijaendelea, tafadhali hakikisha una like video hii, utanisupport sana. Kwa wale ambao bado hawaja subscribe, kindly do that. Utakuwa umejitengenezea nafasi nzuri sana ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati.
Nilitolewa kazini kwa sababu ya ugonjwa, na ugonjwa ambao ilitoka na kazi ya polisi. Wakenya wenzangu, nisaidieni. My President William Ruto, wewe ndio Commander in Chief of the Armed Forces. Polisi iko chini yako. Mbona ukubali niteseke? Mbona ukubali niteseke? Mimi nimefanya kazi, nimeserve yote, hata parliament imefanya. Speaker Wetangula, you know me so much. Wakati nilikuwa foreign affairs, nilikuwa na Mheshimiwa Onyonka. You know me. Ulikuwa unanipigia simu ndio mnaongea na Mheshimiwa Onyonka. Wakati ulisimamishwa kazi. Mheshimiwa Rais, nisaidie. Mama Rachel, watoto wangu wamekuwa machokora Nairobi. Polisi wananitesa. Makosa yangu ni gani ya kuteseka hivi?
Alright, mtazamaji wangu, naomba tuanze na siri ya maafisa wa polisi kutoka kwa ripoti ambayo Rigathi Gachagua ametuambia, kwa sababu kuna maafisa wa polisi ambao hawafurahii kinachopangwa na wao wenyewe wanathibitisha kupitia Rigathi Gachagua ambaye anatuletea taarifa sasa kwamba aliambiwa na maafisa wa polisi wengine kwamba we are not happy kabisa na kitu ambacho kinaendelea. Sema tu hatuwezi tukaongea, inaweza ikaleta mambo mengi, na mnaelewa nchi yetu hii hapa, unaweza ukaongea leo ukafutwa kazi au hata ukauawa. Hivyo ni vitu ambavyo vinafanyika na sio vitu vya kushangaza tena, japokuwa sio vitu vizuri. Maafisa wa polisi mtaani leo hii, ukianza story ya maafisa wa polisi, they'll tell you kwamba maafisa wa polisi sio watu wazuri, ni watu ambao wanalaana, ni wauaji, ni wanyanyasaji, wana sifa zote mbaya maafisa wa polisi. And the reason why hii hapa imekuwa kubwa ni kutokana Na vitu ambavyo watu wanaona kwenye mitandao ya kijamii. Watu wameenda kufanya maandamano, maafisa wa polisi wamekuwa captured kabisa hata kwenye hizi cameras au hata kwenye CCTV wakiwa wanapiga risasi wananchi ambao wanafanya maandamano. Hivi ni vitu ambavyo vilizidisha kabisa hasira kwa watu. Automatic watu wakaamini maafisa wa polisi sio watu wazuri tena, sio watu wa kukaa nao, sio watu wa kusaidia. Sio kama unanielewa? Lakini hebu tuzungumzie wachache ambao wanafikisha ripoti kwa Rigathi Gachagua, sorry. Kitu cha kwanza ambacho nataka niwaambie kuhusu aina hiyo ya maafisa wa polisi, kuna watu ambao walienda pale kama maafisa wa polisi ambao wanaipenda kwanza kazi ya upolisi, lakini pia vile vile wanafanya kazi ambao wanatakiwa kufanya, sio kazi ambao wanaambiwa wafanye most of the time. Na I'm not talking about hiyo angle ya maafisa wa polisi kupewa orders ambazo ni nzuri, ambazo zinatakiwa kufanyika. Sasa hiyo ni part ya vitu ambavyo maafisa wa polisi wanatakiwa kufanya. Kuna orders ambazo mnapewa ambazo zina make sense kwamba tunaenda sehemu fulani, kuna vurugu imetokea, tuende tukaletea amani na nini na vitu kama hivyo. Wanafanya kazi kwa orders. Kuna wakubwa pale kwenye vituo vya polisi, au kwenye makampu mbalimbali ambazo wanakaa hawa maafisa wa polisi. You understand? Kuna watu tu they know what they are doing. They are doing what they are supposed to do. Sio kama unanielewa? Kuna watu kama hao. And a very big shout out popote pale walipo. Number 2, hakuna kitu kigumu kama kulinda ambaye hakulindi. And let me tell you, kitu kinakwambia hawa maafisa wa polisi wanafurahia maisha ambao wanaishi. Na najua kuna wengine wananitazama sasa hivi. Maafisa wa polisi wengine wako kwenye makampu, wengine wako kwenye ma forest huko. Kuna wengine wako kwenye vituo vya polisi, kuna wengine wako patrol sasa hivi wanapumzika. Kuna maafisa wa polisi wananitazama sasa hivi. Wewe unadhani wanafurahiaga hiyo maisha ambao wanaishi? And acha nikwambie kitu. Unalinda mtu ambaye hawezi kukulinda. Na ndio maana nilisema lazima nikuonyeshe video ya afisa mmoja wa polisi ambaye analia namna ambavyo alinyanyaswa na hawa viongozi ambao wanajifanya hapa kwamba kazi yao inatakiwa kutulinda sisi, wakati wao wenyewe ndo wanajilinda. Sasa subiri. Hakuna kitu kibaya, hichi ni kitu cha pili. Hakuna kitu kibaya kama laana ambao unatembea nayo ukijua vizuri kabisa mimi niliuaga watoto wa wenyewe. Hakuna kitu kibaya kama hiyo. Yaani hata kama hakunaga, even if hii story ya laana doesn't exist, but again hakuna kitu, yaani wewe unatembea tu lakini unajua vizuri bana mimi niliuaga watoto wa wenyewe. Yaani sio kitu kizuri. Sio kama tunaelewana, sio kitu kizuri. Lakini pia niseme kuua watoto wa wenyewe hata kwenye hizo streets kuna watu ambao wana roho kabisa na ni maafisa wa polisi na wanajua. Kuna wengi wanaenda mpaka mazishi ya watoto ambao wameuawa kwenye hiyo street, bado hiyo hiyo street, na maafisa wengine wa polisi. Now talking about maafisa wa polisi ambao wanaua, nataka muangalie picture hii. Mtoto kauawa, wewe afisa wa polisi umekuta hata ni mtoto wa dadako fulani, unaenda mazishi ukiwa na akili timamu, bado unaweza ukarudi street kwenda kuua mwingine, mtoto wenyewe. Ni vigumu sana na all of us hapa tunajua, hata maafisa wenyewe wa polisi wanajua ni kwenye hali gani unatakiwa kufanya nini, ku open fire. Sio kila sehemu tu unakuwa watu wanafanya maandamano inaitwa open fire ndio wengine wakimbie. Doesn't make sense. Na hii hapa inakuwaga ni order kutoka kwa hawa viongozi. And it's something ambayo tumezungumzia kwa muda mrefu sana, lakini viongozi wetu wanaendelea kufanya the same same thing. Sasa kuna muda mimi nawaulizaga maafisa wa polisi wetu, sasa nyie nini huwa tunapigania nini? Yaani tunagombana mbona huwa kwani sisi ni maadui tena? Yaani tumekuwa maadui kwa kitu tunachokifanya, nyie mnaona kama ni uadui? Sisi tumefanya makosa gani kubwa? Yaani mpaka tunaenda kwenye street kufanya maandamano, hamwezi mkaangalia kwenye angle nyingine kwamba it's fine, wanaweza wakawa wanafanya hivi na hivi, lakini kwa moja mbili tatu, kwamba hapa kuna issue ambayo haiendi vizuri, ishazungumziwa, lakini wanaotakiwa kusikiliza hawajasikiliza. Now the best way ya kuwaonyesha kwamba tumekasirika na tumefika mwisho ni kufanya hiyo maandamano. Yaani ni kitu kigumu sana kuangalia. Na mimi most of the time waga ninasema, but before niseme, naomba kabisa usikilize bwana video hii hapa. Ni afisa mmoja wa polisi ambaye kiukweli imeniumiza hata mimi video yenyewe, hata kama mimi nakuwa miongoni mwa watu ambao kuna maafisa wa polisi waga hawanifurahishi. Sikiliza kwanza ndo tuzidi.
Kenya wenzangu, Kwa majina naitwa Ronald Makori. Makori ni ex police officer. Namba yangu ya kazi 70204. Namba yangu ya simu ni 0729166281. Ningependa Wakenya wenzangu msikize storia fupi juu ya mateso yangu nimeyopitia mikononi mwa polisi tangu mwaka wa 2018. Wakenya wenzangu, nikiwa kazini Ahero Police Station, tukisindikisha mahabusu tukielekeza Kodiaga Prisons, tulipata accident tukiwa na wenzangu, nikaumia nikiwa na mahabusu ambayo walikuwa wote wa capital offense. Wakati niliumia, nilipoteza macho moja. Kurudi kwa station, nikaendelea na matibabu. Nikakuja nikakuwa transferred kuelekea Ahero, kuelekea Rongo Police Station. Nikiwa Rongo Police Station, nikiwa kwa ofisi ya crime anti crime office, hapo ndio nilidiscover kuwa macho ya pili naye ikapotea. Hapo ndio masaibu yangu yalianza kwa polisi. Nilienda nyumbani nikiendelea na matibabu, wakubwa wote wa polisi katika hiyo station walikuwa wanakuja wananiona. Baada ya mwezi mmoja nikiwa nimekuwa kipofu na ng'ang'ana kutafuta matibabu, nikakuja kudiscover kuwa nimeshatolewa kwa police service payroll. Nilipotolewa kwa payroll, ikabidi nifuatilie mpaka nikapelekwa na marafiki zangu wakanipeleka police headquarters. Hapo ndipo nilienda nikagundua kuwa nilitolewa payroll kwa sababu walisema sikufanyiwa head count. Hiyo head count, wakubwa wangu ya polisi kwa Rongo walikuwa wanajua niko mgonjwa kwa kitanda, lakini hawakushughulika nifanyiwe head count. Nikang'ang'ana pale kwa police headquarter, wakasema watu ya wakubwa ya police and personnel department wakasema kama kweli nilikuwa mgonjwa mpaka nipelekwe medical board iwe discovered kuwa nilikuwa malingala ama kweli nilikuwa mgonjwa. Hapo ndipo nilipelekwa wakabook medical board kwa Director of Medical Services, naye nikarudi nyumbani, nikakuja nikapewa tarehe ya kuattend hiyo medical board at Spinal Injury Hospital Nairobi. Nilipofika kwa medical board, hii ndio medical report ambayo nilipewa. Ndio hii. Ndio hii. Ndio hii. Ndio hii. Kwa hii report imeandikwa kabisa, madaktari wote wakasema I'm unfit to continue performing police work. Hapo ndipo niliporudi nyumbani, polisi wakatoa report, wakanipea barua wakisema nimekuwa retired on medical ground. Ndio hii. Baada ya kukaa muda mfupi sasa nyumbani nikiwa nang'ang'ana matibabu, nikagundua kuwa nimetolewa mpaka ile comprehensive insurance ambayo ingenisaidia kwa matibabu. Sasa nikatolewa kwa polisi na nikatolewa kwa comprehensive cover. Nikarudi kwa matibabu, nikianza kuuza mashamba zangu zote na mali yangu yote ili niweze kujitibu macho, at least nione kama niko na hope ya kuona tena. Baada ya mwaka miwili nikakuja kugundua kuwa polisi wameamua eti nimetumia karibu 4 million kwa kujitibu. Sasa nikakuja nikaambiwa na polisi ikuwa watanipea 1.2 million. Nikauliza kama mimi mwenyewe kujitibu nimejitibu na almost 4 million, itanisaidia na nini? Hapo ndio masaibu yangu yalianza. Nimefuatilia, nimeng'ang'ana, nimepita kila mahali, nimeenda, nimeandika mabarua kwa mawakili, nimeenda ombudsman wameandika mabarua kwa Police Service Commission, Inspector General wameambiwa, hakuna mtu ana reply. Imekaa hivyo mpaka nimetulia nyumbani mpaka mwaka uliopita. Kuanzia mwezi wa 10 nimeishi kwa Police Service Commission headquarters, nimeishi pale, nimepeana pale mpaka wakakuja kuniambia kuwa wamepata ripoti zangu zote zinafanywa kazi. Kwa mwezi wa 12 mwaka uliopita wakaniambia wataka wanirudishe kazi ama waone venye itakuwa. Wakaelekea Mombasa kwa mkutano, ndio ningojee ripoti. Kurudi mwezi wa 12 huyo, baada ya wiki 2, nikaambiwa kuwa hawana uwezo wa kufanya kitu chochote, wamepelekwa kotini na Inspector General. Ndugu zangu wa Kenya, Hawa watu wamenizungusha, naishi, watoto yangu wameteseka, familia yangu imesambaratika, kila kitu imechakaa. Watoto wangu wamekuwa machokora Nairobi. They are university dropouts in Nairobi. They are chokoras huko. Mpaka watoto wangu wamedisown kwa sababu ya hii kazi ya polisi iliniletea shida, kupoteza macho nilipoteza nikiwa kazini. Sasa nimelia, nimefuatilia kila mahali, sina uwezo. Kilio changu wa Kenya, nimekosea nini? Makosa yangu ni nini? Si kuua, si kufanya chochote, si kuiba. Nilitolewa kazini kwa sababu ya ugonjwa, na ugonjwa ambayo ilitoka na kazi ya polisi. Wakenya wenzangu, nisaidieni. My President William Ruto, wewe ndio Commander in Chief of the Armed Forces. Polisi iko chini yako. Mbona ukubali niteseke? Mbona ukubali niteseke? Mimi nimefanya kazi, nimeserve yote, hata parliament nimefanya. Speaker Wetangula, you know me so much. Wakati nilikuwa foreign affairs nilikuwa na Mheshimiwa Onyonka. You know me. Ulikuwa unanipigia simu ndio mnaongea na Mheshimiwa Onyonka. Wakati ulisimamishwa kazi. Mheshimiwa Rais, nisaidie. Mama Rachel, watoto wangu wamekuwa machokora Nairobi. Polisi wananitesa. Makosa yangu ni gani ya kuteseka hivi? Everybody is disowning me kwa sababu ya kuingia polisi. Niliandikwa kazi nikiwa nimefanyia recruitment sawa sawa. Sikuwa nimekuwa kiwete chochote mahali popote. Sasa narudishwa nikiwa kiwete na wachwa niteseke nyumbani. Wananizungusha kila siku. Wananiambia kuja kesho, kuja kesho. Nitatoa pesa wapi ya kutoka Kisii kwenda Nairobi kila siku? Wakenya wenzangu nisaidie. Watu wangu wamekuwa machokora. Hiyo ni story fupi. Story yangu mrefu. Ukitaka nipigie simu 0729166281. Tafadhali nisaidie. My family is off kwa sababu ya polisi.
Umemsikiliza vizuri sana polisi huyo na stori yake, hata wewe anavyoielezea. Alifanya makosa gani? Akatafuta usaidizi kwa hao hao viongozi ambao huwaga wanawalinda, wanawatetea, ambao huwaga wanawapea hizo orders. Umeona walivyomzungusha? Amemtaja mpaka William Ruto, amemtaja akina Murkomen. Murkomen huwa anasimama anasema, unajua tuko hapa na tutalinda maafisa polisi. Sasa mtu kama huyo ndiye anatakiwa kulindwa. Si kama tunaelewana? Mtu kama huyo ndo anatakiwa kulindwa, lakini analindwa? Wanasiasa wanawatumia vibaya sana nyie maafisa wa polisi, na mnavyoteseka sio kwamba tumeachana sana sisi wananchi wa kawaida. Hatujaachana sana, sawa eh? Hatujaachana sana, na unaweza ukaona wakafukuzwa kazi jamaa. But again, nataka niongeleshe hawa watu maafisa wa polisi bado, na nitawaongelea. Hii video ni ya maafisa wa polisi tu. Tunawakumbusha kitu cha kwanza ambacho tunawaambia maafisa wa polisi, mkitumwa, we all understand kwamba sometimes usipofanya unavyoambiwa unaweza ukafukuzwa, maneno yanaweza kuwa mengi, unaweza ukapelekwa Pokot ama Marsabit huko kama punishment. But again, hata mkitumwa maafisa wa polisi, nendeni mkafanye ABCD mbaya kwa raia ambao maybe wanafanya maandamano. Tafuteni mbinu nyingine ya kudeal na raia, isiwe ni shoot and kill ama shoot to kill. Tafuteni mbinu, hakikisheni mnakuwa wajanja. Mnaweza mkaona watu wanafanya maandamano, it's fine, mmeambiwa wa stop, nendeni, si mnaweza mkaongea nao tu, yani kuna namna mnaweza mkafanya, sio lazima muue, kuna namna mnaweza mkafika pale. Sasa bwana, sasa mbona oi, tufanyeni hivi bwana, tusiharibu vitu, au sio bwana? Tusiharibu vitu, twende kwa amani tu nini, sawa, hata kama ni kwa vurugu, watu wanapiga kelele nini, lakini sasa watu waongee. Lakini hivi ni vitu ambavyo tutaongea hapa leo, kesho unakuta kuna afisa wa polisi ambaye hata sijui akili yake sijui imetolewa, sijui wakiwa wanaendaga kuua watu akili inatolewa, atakuja kurudishiwa baadaye. Me I don't understand. Wanaenda wanaua. It's something ambao wanaweza waka control. Na mimi sometimes waga naona hawa viongozi wanatupiganisha na maafisa wa polisi. Let me explain. Wewe si unatumwa uende unipige risasi uniue, au ukapige mwingine risasi ukamuue.
Unaenda unampiga risasi, sawa, anakufa. Haya, kitu cha kwanza hakuna kitu ambacho unapewa. Kitu cha pili, wewe ushamuua mtu ambaye alikuwa anatetea kitu kizuri ambacho kingekubadilisha maisha yako na wewe pia afisa wa polisi. Kwa sababu tukipata kiongozi mzuri, na wewe pia kuna namna mambo yako yatazingatiwa. Mambo yako yakizingatiwa, kuna maisha mazuri utaanza kuishi. Si ni ukweli? Lakini leo unakuta, yani mimi nakutetea wewe, tupate kiongozi mzuri ambaye anaweza akatushughulikia sote, afu unakuja kuniua mimi. Yaani ukirudi mtaani unaendelea kuteseka wewe. Sawa? Alafu mimi ukinikuta kwa makosa unaanza kunichukulia sio uongo, unaanza kunihangaisha. Yaani tunahangaishana. Sio kama tunaelewana. Unanihangaisha, unanihangaisha, unanihangaisha. Unakuta mimi ni mwendesha pikipiki. Umenikuta maybe bwana kuna namna mimi sikuweka helmet yangu. Yaani unaniitisha 3000. Ai, bwana 3000 kwa mwendesha bodaboda ndugu yangu, hapo utakuwa umemmaliza kabisa. Kwa sababu kwa siku average ambayo unaweza ukapata ni maybe 1500. Sasa unaona namna ambavyo wanatupiganisha. Uongozi mbovu, sisi tunaumia huku, nyie mnaumia huko, lakini wewe uko na guts ya kwenda kumsupport kunipiga risasi kwa sababu maybe nataka atolewe mtu mwingine aingie. Sometimes maafisa wa polisi nyie bwana huwa hamfanyi vizuri, lakini huwa hamfanyi vizuri na mnataka kuiangalia kwenye macho nyingine, yani kwa macho nyingine hii story ambayo mimi nazungumzia. Mahusiano yangu na yako, sijasema bwana tuungane bwana tuwapige kwa wanasiasa. Lakini kuna muda na nyie pia mkiweka msimamo dhabiti, hata wao wanaweza wakashtuka waseme, hey, maafisa wa polisi na wao vipi? Mko wengi, mko wengi sana maafisa wa polisi leo hii mkiamua bwana there are some things we are not doing, inaweza ikabaki hivyo na hakuna sehemu watawapeleka. Kwani si ni watu? Kwani wana nini wao? Anyway, mtu atasema WJ wewe uelewi. Wewe unasema hivyo hujui tutafukuzwa kazi. Ni bora mimi nishawaambia, kwa sababu hata nyumba zenu ambazo mnaishi nyie ma constable sijui akina nani, nyie mapolisi wa chini chini nyinyi, ni maisha mbovu sana. Tusidanganyane, afya yenu, tuzungumzie hata watoto wenu, au watoto wenu wote watakuwa polisi, so watakuja huku kwingine kutafuta kazi. Nyinyi ambao mna tabia ya kuua watu, tumieni akili. Hapa hatugombani, hatupigani, tunatafuta mabadiliko. Na kama kuna mwanasiasa yataka kukutumia, nataka nimalizie. Kwa nini polisi unatakiwa kufanya the right thing, not ambao unaambiwa ili uprotect kitu fulani. Wewe unatakiwa kuprotect sheria. Kuna kitu, mambo mengine achana nayo. Kama mtu mwanasiasa amefanya makosa, abebe msalaba wake mwenyewe. Ruto kama amefanya makosa, Gachagua kama alifanya makosa, wacha ajibebe msalaba wake. Hakuna mtu ambaye unatakiwa sijui kumuonea nini, sijui kumuonea nini. Kila mtu abebe msalaba wake. Mimi leo hii nikifanya makosa, acha nibebe msalaba wangu. Kila mtu abebe msalaba. Just do what you're supposed to do. Number one, sheria ya katiba inaruhusu. Number two, tunapigania au inapiganiwa maslahi ya pamoja. Number three, kuna kitu tunaitaga wajibu wa kibinafsi. Sawa? Ndo individual accountability sasa. You know, at the end of the day, amri haramu kutoka kwa mkubwa sio kisingizio cha kuua bwana oya. Let's do the right thing. Umoja wa kijamii, aona nyie mnatokaga wapi? Nyie maafisa polisi. So kwa hiyo hakuna Mkamba polisi hapo, hakuna Mkikuyu polisi, hakuna Mjaluo wewe. Si mwisho siku tutapatana huko Ushago. Si tutapatana hapa kwa ploti hapa Nairobi hapa. Si tutapatana hapo barabara okay. Tuache ugomvi. Hii nchi lazima tushikane. Lazima tuelewane. Lazima tuzuie vitu vibaya ndio tupige hatua. Tuache hivi vitu ambavyo tunafanya. Hivi vitu ambavyo mnafanya tuache. Tunamalizia. Mwanasiasa atakuja na ataenda. Polisi usitumike vibaya. Siku utakuja kubaki kwa kesi, hakuna polisi mwingine atakutetea. Mwenyewe tu utabeba msalaba wako. Namba 2. Polisi fanya kazi kulingana na sheria inavyotaka. Hivyo tu, hakuna kitu kingine. Mambo ya kufuata anachotaka kiongozi. Haya, ipo siku utajipata kwenye shida na utatuambia.
Nipe maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments. And the most important thing, subscribe ili uendelee kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Bye bye.